Makini wenu toka siku ya jana mpaka siku ya leo umeonyesha hali kubwa ya kutaka kujua na mmeprinti vitambulisho vingi. Hii ni ishara tosha kwamba tuko tayari kwa kazi kwa siku ya Jumatano. Tunakwenda kuhudumia wateja wa aina mbalimbali, wa kutoka vyama mbalimbali. Tusiegemee upande mmoja, si ndio jamani? Tumekula kiapo cha kutunza siri, cha kutoa wanachama, si ndio jamani? Kwa hiyo tusimhudumie mtu kwa kufuata itikadi yake, tuwahudumie wote pamoja. Unaweza kumwacha mtu fulani, kumbe baadaye akaja kwa mtu wako afu hajajiandikisha. Una shughuli hiyo, eh? Kwa wote tuwahudumie kwa pamoja bila kujali itikadi yake. Na kingine, nyie ni taswira ya tume. Watu wakija kituoni wanaiona tume huru inafanya kazi. Sasa mtabehave kama watumishi wa tume. So
Furaha kubwa, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo kwa kutuwezesha kuweza kuwa hapa leo, tukiwa leo ni siku ya pili kwenye mafunzo yetu haya, ikiwa shabaha kubwa tubobee kwenye mafunzo ili twende tukafanya kazi hii muhimu na ya kitaifa kwa ufanisi mkubwa, na wilaya ya Micheweni itokee kuwa wilaya ya kwanza kwa ufanisi ndani ya Tanzania. Micheweni semina, mambo mengi sana yamezungumzwa na wakufunzi wetu kwa namna na njia tofauti. Mambo mengi sana wamezungumza ambayo hayapaswi kurejewa rejewa, lakini mimi nina machache naomba niyaseme kabla ya kuahirisha au kufunga mkutano huu. Mimi nimeieleza sifa hii nikiwa kwenye mafunzo kule ukumbi wa Makonyo kwa wilaya ya Micheweni kwamba sifa yetu moja ni kuwahi mapema kwa kila jambo, hata kwenye kula hatuchelewi, lakini kwenye kazi ndio wenyewe. Sasa basi, ndugu zangu, nakuombeni msije mkaniangusha. Utaratibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC tunapoandikisha, mnakumbuka tunakuwa tunatoka usiku saa 10, saa 10 za usiku, saa 9 tunakimbilia kwenye vituo. Siku zote wakija watu wanakuta sisi tumefika mapema. Fursa hii kuwashukuru ndugu zetu na viongozi wetu mbalimbali kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutoka makao makuu, wameacha nyumba zao huko kuja kutusaidia sisi kuhakikisha kwamba wilaya ya Micheweni inasimama vizuri katika mazingira ambayo mratibu wangu wa Pemba ameappreciate sana taratibu ambazo tulikuwa tunakaa nazo Micheweni. Micheweni oye! Kwa kawaida mkamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu au miongoni mwa viumbe hakuna mkamilifu zaidi ya kwamba ni Mwenyezi Mungu pekee, lakini juhudi ya binadamu inaonekana kwamba juhudi ilipita. Hivyo basi ni kuombeni juhudi hii iendelee tutakapokuwa kwenye kazi za watu. Subira ndio msingi wa mafanikio. Tuendelee kuwa na subira katika kufanya kazi za watu vizuri. Viongozi hawa hawalali kuhakikisha kwamba Micheweni inafanya vizuri. Kama miji yetu Micheweni kufanya vizuri, ina maana wao wanajiona kwamba hawajatekeleza majukumu yao. Naomba nitamke tu kwamba mafunzo haya ya siku mbili ya waendesha vifaa vya biometriki na waandishi wasaidizi ngazi ya vituo katika ukumbi huu wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni nimeyafunga rasmi.
Lakini tunaishukuru pia Tume ya Uchaguzi wilaya yetu ya Micheweni kwa kuandaa mafunzo haya mazuri ambayo yametufanya sisi tumekuwa wakakamavu wa kwenda kulitumikia taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Najua tuna wilaya Micheweni kuna vijana wengi, lakini tumechaguliwa sisi 50 kwenda kuwakilisha vijana wengine. Si ujanja wetu au sio kwamba tunajua sana, hapana, ila ni kwa sababu ya uzalendo na ni kwa sababu hizi nafasi ni chache, lazima tupate wachache. Lakini sisi tulio katika hizi nafasi tunaahidi kwenda kuzitumikia nafasi hizi kama mafunzo tuliopewa, na kama ilivyo kiu yenu, mnatamani kusikia kwamba wilaya Micheweni imechukua nafasi ya mwanzo, basi sisi tunakwenda kuikamilisha wilaya Micheweni inachukua nafasi ya mwanzo inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kabisa. Mimi kwa niaba ya vijana wenzangu kama walivyonipa dhamana hii ya kuwa mwenyekiti wao, na naamini nimewafanyia mazuri, lakini kama kuna mabaya tunaomba radhi kwa niaba ya vijana wenzangu hapa, mutusamehe. Tumekuja kupata mafunzo na mustakabali wa mafunzo haya ni kwenda kutumikia taifa, na sisi tumekuwa wanafunzi ndani ya siku hizi mbili. Wanafunzi mnawajua tabia zao zikoje. Kwa hiyo mtuvumilie, na ikitokezea mara nyingine, basi kama tutafanya vizuri na naamini tutafanya vizuri, basi ndio mtuchague, ili zile gharama za kufanya mambo mengine zisiwapungukie. Mimi naamini tutafanya vizuri, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mtunza muda. Mtunza muda alikuwa anatunza muda vizuri na mambo yalikuwa yanaenda.